Jambo la tano ambalo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya afya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa mambo ya matibabu. Watu wengi wanakuwa wagonjwa, wengine wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana pesa, wengine wanaenda hospitali, gharama ya hospitali inapanda, unalipishwa ukienda health center, unalipishwa ukienda dispensary, unalipishwa ukienda level 4, ukienda huko bili ya hospitali inafika 100,000, 200, 500, milioni 1. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unafanya harambee, unahangaika, umaskini inakuja nyumbani. Na niliwaeleza, we are going to implement a program that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya has access to health, so that health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen because it is a constitutional imperative for any government. Tumekubaliana jameni? So, na unajua shida ya hii afya, universal health coverage, ni jambo ambalo tumekuwa tukijaribu kufanya kwa muda mrefu, lakini tulishindwa. Ilikuwa kwenye manifesto ya NARC ikashindikana, ikawa kwenye manifesto ingine kule nyuma hata ya Jubilee ikashindikana. Juzi ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na ndio nimesema this time round we must implement this program. Na mimi nataka nishukuru wabunge. Nimeketi chini na wabunge, nimeketi chini na maseneta, tukapitisha sheria nne. We are now completing the fifth piece of legislation to make sure that our health is carried out on the firm foundation of the law, making sure that we are clear on what will happen and what citizen responsibility there is and what is the responsibility of government. What has happened? Nyinyi mnajua ya kwamba tulikuwa na community health promoters ambao hawakuwa wanalipwa pesa yoyote. Sasa community health promoters, county government wanalipa hawa pesa kidogo, mimi nalipa hawa pesa kidogo. Community health promoters are the foremost patriots, the people who have assisted us. They visit homes, they visit villages kutupatia maneno ya watu ambao wanakaa mashinani, maneno yao ya matibabu. Number one. Number two, tumekubaliana ya kwamba sasa kila mwananchi ataenda hospitali, na nataka mnisikize kwa makini. Dispensary, health center, sub county hospital. Wewe mwananchi utaenda kwa dispensary, health center, sub county hospital, level 4, outpatient, ile unaenda kutibiwa na kwenda nyumbani. Utaenda utibiwe, upatiwe dawa na mtu asikuulize pesa yeyote. Wewe utoke hapo uende nyumbani. Wacha nirudie. Nataka nirudie? Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Sawa sawa? Ngoja. Ngoja. Sikizeni. Tunaelewana watu wa Migori? And as I talk to the people of Migori, I am talking to the people of Kenya. Hospitali yeyote. Sawa sawa. Nilikuwa na mkutano juzi na magavana wote, na nilirudia jana nikiwa pale Homa Bay kwamba hospitali, sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21, pesa ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4, sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Na wale Nataka tuelewane watu wa Migori. Na wale madaktari wasimamizi wa zahanati ama hospitali ama dispensary, wale wanalipishwa wananchi, tutawachukulia hatua za kisheria. It is illegal for anybody to demand money from citizens when they go and seek treatment. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, kila mwananchi, ile kazi lazima ufanye wewe mwananchi, ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha peke yake, na hauitishwi pesa kujiandikisha kwa SHA. Sawa sawa. Mimi nataka kwanza niulize, wangapi wamejiandikisha kwa SHA kwa hii mkutano? Ala, kila mtu? Kila mtu? Kuna wengine hawajajiandikisha. Sawa sawa. Sasa mimi nauliza wananchi wote, ukijiandikisha, number one, utaenda hospitali, utatibiwa, utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Hatua ya pili, kama wewe unaenda kulazwa hospitali, si ndio? Ufanyiwe upasuaji ama ufanyiwe anything beyond the outpatient. Hapo sasa ndio tumesema ya kwamba sisi ambao tuko na mshahara kubwa kama mimi sasa nalipa 50,000 every month. Huyu Mbadi analipa 30,000 every month. Hawa wabunge wenu wanalipa 28,000 every month. Si ndio? Hawa watu walipe, wako na pesa. Ndio tuweze kupata pesa ya kutibu wale wananchi wengine kule chini. Si ndio? Tumesema hapo sasa mtu atalipa kulingana, sikizeni, mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Yule mama mboga pale chini, sawa sawa, yule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Yule ako na uwezo ya kulipa 300 atalipa 300. Yule ako na uwezo ya kulipa 400 atalipa 400. Yule ako na uwezo wa kulipa 1,000 atalipa 1,000. Yule mwenye mshahara kubwa kama mimi nitalipa 50,000. Mnanielewa? Ndio Kenya iweze kwenda mbele sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ametujalia Wakenya waliojiandikisha. Wale wa zamani wa NHIF walikuwa Wakenya milioni 7. Saa hizi Wakenya ambao wamejiandikisha pamoja na nyinyi ni Wakenya milioni 25.2, na tunaendelea kuwaandikisha Wakenya karibu 30,000 kila siku mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja ambaye atakosa matibabu kwa sababu hana pesa ama kwa sababu nyingine. We want to make sure health is not a privilege, it is a right for every citizen. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Migori? Migori hoye! Tumekubaliana? Na nitafuatilia kwa sababu we must make health work for all our citizens.